Mara oo eti mashavu kama sambusa, mara nani mama yako hapa, mara oo naweza nikaa shemeji yako. Mbwayaya mbwayaya tu, yaani Zainabu na Sofia wako huyo. We ngoja tu, unanifanyia roho mbaya mimi. Mbona nyie mnaishi hapa peponi? Mbona mnaishi vizuri nyie? Nani aliyewaletea roho mbaya? Mnaishi vizuri tu, mnakula bure, mnalala bure, lakini mimi ndio mmenionea roho mbaya. Mnaona kwamba mimi nikija kukaa hapa nitawaletea kiwingu sana, nitamaliza chakula chenu. Endeleeni tu kuna roho zenu hizo mbaya, ila nawaambia hivi, fainali uzeeni. Kama wewe Sofia, wewe ni mwolewaji tu hapa. Hapa sio kwako. Ipo siku utatoka tu kama ulivyotoka kwangu, na mali zote utaziacha. Sisi marafiki wa karibu tutaendelea kutesa na kula vizuri. Hii ni kama huyo Zainabu huyo, basi tu. Ya Rabbi, huyo si ni mbwa? Ina maana Aziza kama kuniletea mbwa, kamwambia mlinzi aniletee mbwa. Nimekwisha. Nimekwisha. Na rafiki yangu hayupo. Sio ameenda wapi? Lakini alisema anaenda kwa Kazola mara moja kwenda kushtaki. Itakuwaje? Itakuwaje? Oh, jamani. Mungu wangu nisaidie. Nisaidie Mungu wangu. Nisaidie jamani. Nisaidie. Ya Rabbi. Ya Rabbi nisaidie, mimi ni Muislamu. Mimi ni Muislamu kabisa jamani. Nataka kung'atwa na mbwa hivi hivi. Jamani jamani.
Sitakaa nikasahau mabaya ulionifanyia wewe hata siku moja, na wala sitakaa nikakusamehe wewe hata siku moja. Siwezi. Yaani anasezi na usahau hilo. Kama ni dhambi acha tu nizichume. Unaambiwa adui yako muombee njaa, sio muombee ashibe. Yaani natamani uteseke sana. Kwanza nikwambie tu bahati yako mama mkwe tu, yaani bahati tu mama mkwe wangu yupo. Lakini nikwambie kitu, ningekufanyia kitu kibaya sana ili unijue uliniuzi kiasi gani. Yaani natamani ningemuita mlinzi akakufanyia kile ninachokitaka mimi. Yaani ningekufinyanga finyanga, ningekukanyaga kanyaga, ila basi tu. Ana nakuchukia. Ukiniona haunipi furaha hata siku moja. Yaani ukiniona unaniongezea hasira tu. Yaani sikupendi we mwanamke. Sikupendi. Narudia tena, nakuchukia sana. Kwanza nafurahi sana kukuona ukiwa namna hiyo. Kama ulivyokuwa unafurahi kunitendea yale mabaya, hata mimi nafurahi hivyo hivyo. Nafurahi sana kukuona unateseka. Natamani kabla haujafa, yaani uteseke, uteseke mpaka basi ndio ufe sasa. Hapo moyo wangu utakuwa na amani. Lakini usifikirie eti mimi kukuona wewe naweza nikafurahi hata siku moja au naweza nikakusamehe. Haiwezi katokea. Sahau hilo Ana. Sofia, umefika mbali jamani. Acha niendeko tu. Acha tu nifungue mlango niendeko. Huyu sasa anataka kuzidi. Hii jamani. Mbona umetupigia simu ya vitisho sana? Maeneo hatarishi kama haya, umekuja kufanyaje? Umekuja kufanyaje? Basi tukajua mtoto labda upo kwenye hatari. Yaani kuna kitu kibaya kimekutokea. Haya niambie, hapo unafanya nini? Niambie hapo unafanya nini? Mama, mimi nimefikia mwisho kwa kweli. Nimefikia mwisho, maana kila kitu changu hata hakiendi. Kila kitu changu mama kimekwama. Mama, mimi nahitaji nijiue. Nimechoka na maisha haya mama, siwezi. Bora tu nife mama. Wewe ni mjinga kabisa. Kwa hiyo ukitaka kujiua hadi unipigie simu, hadi uniite kwenye maeneo hatarishi kama haya? Nakuuliza wewe Chiku. Siku zote mtu anayetaka kujiua hana haja ya kuandika barua, hana haja ya kuita watu, hauna haja ya kukusanya watu. Wewe ukitaka kujiua, jiue taratibu, yani kimya kimya. Tukiamka tu tukute mzoga wako basi. Mpaka ukusanye watu wakukatie kamba.
Sijui akupe maziwa. Hayo yote ya nini sasa? Hayo yote ya nini? Wewe ukishaona dunia ya kazi gani, umetingwa na mawazo yako. Fanya uamuzi mwenyewe. Jiue haraka sana. Ndugu zako sijui wazazi wako watakuta tu mzoga. Hiyo haina hata shaka. Usumbufu tu. Ni mambo ya ajabu kweli.
Tereza, nisikilize kwa makini. Bosi yuko ofisini. Kama itatokea ataniita, mwambie kwamba nimetoka kidogo. Nimepigiwa simu ya dharura na Chiku mwanangu. Inaonekana sio simu nzuri. Naomba niondoke sasa hivi. Kama bosi akinihitaji, tafadhali mwambie nimetoka kidogo. Ni simu ya dharura ya kifamilia. Umenielewa?
Bosi, pole sana, pole sana bosi. Basi nitamwambia wewe fika nyumbani kwanza ukatatue matatizo ya kifamilia. Wahi bosi.
Chiku, tafadhali. Nakuja baba yako. Nakuja baba yako. Usijali mwanangu, niko njiani.
Siku nyingine ukipata wazo la kujiua, naomba usinisumbue tena mimi. Tena ujiue tu nyumbani ili upunguze na gharama. Kwanza nyumbani kuna sumu nyingi, kuna kamba za kutosha, kuna sumu za panya. Wewe jifungie tu kwenye chumba chako, jiue, tutakukuta asubuhi hata kama ni jioni. Basi na gharama utakuwa umetupunguzia. Sasa ndio nini sasa kuja huku kote? Unataka kutupa na gharama. Inatakiwa ujiulie tu mle chumbani kwako tupate tu gharama ya kuvunja mlango basi. Halafu siku nyingine ukipata wazo la kipumbavu kama hili, ni marufuku kunipigia mimi. Mpigie mjinga mwenzio babako mwenye akili ya kufanana na wewe. Nadhani umenielewa. Pumbavu. Kwa hiyo ulitegemea mimi nitakubembeleza? Oh mwanangu, usijiue, nakupenda, nini nini. Hayo maneno ya kinafiki sina. Kama alikufa mama yangu, wewe nani? Wewe nani? Si umetaka kujiua, kufa. Maana mimi nitakufa. Anakufa mzee, anakufa kijana, anakufa mtoto. Wewe nani sasa usife? Tena unataka ufe mapema. Hautaki kusubiri hata kile kifo Mwenyezi Mungu alipangia. Umeona unachelewa. Mama jiue, na haipo atakaye kubembeleza hata siku moja. Umeelewa eh? Na hahitaji kumpa taarifa mtu yoyote yule. Labda babako tu, mjinga mwenzako. Sitaki usumbufu kama huo tena, pumbavu. Pole sana Nesi, kwani familia nzima inakuchukia? Na mume wako pia anakuchukia? Hapana, kwa kweli, sio wote. Kuna wifi yangu mmoja anaitwa Teddy. Yule wifi yangu ni mwelewa sana. Japo hajabarikiwa kuwa na ndoa, lakini anazifahamu changamoto zote za ndoa. Yaani yule ndo wifi tu mwelewa, lakini mama mkwe na wifi yangu mdogo Rose, hao ni watu hatari sana kwangu. Yaani inafikia hatua mume wangu ananiambia huu mwezi hauishi, itakuwa ishapatikana hatima, iza taraka au nikurudishe kwenu kajirekebishe. Wakati mume wangu alikuwa ananipenda sana, alinipenda sana mume wangu, lakini ghafla alivyoanza tu kupokea maneno ya ndugu zake, amenichukia sana kupitiliza. Sasa kweli nachojiuliza mimi, nirudi nyumbani, itakuwa ni heshima kweli hiyo jamani? Hata miezi 6 tu hatujamaliza, hivyo watanifikiriaje hata ndugu? Naumia sana dada. Litakuwa sio jambo la busara kwa kweli, kama hata mwaka tu hamjafikisha, hata miezi 6. Lakini utafanya nini unafikiria? Lakini jipe moyo, utashinda tu. Unajua, tunapokuwa tunaisoma ndoa tukiwa nje ya ndoa, inakuwa na umbo zuri sana. Lakini ukishaingia kwenye ndoa, ndio utajua magumu ya ndoa yakoje. Utajua ndoa ina visa gani na mambo gani. Hakika ndoa inahitaji moyo mkubwa sana, Esther. Lakini usijali. Usijali Nesi Esther, yote yataisha. Yataisha na utavuka viunzi vyote hivyo. Mimi naamini hilo. Kuwa mvumilivu, muombe sana Mungu. Yote hayo yataisha, mimi naamini. Usiwe na wasiwasi kabisa. Ipo siku tu. Ipo siku tu. Kila kitu kitajulikana. Usijali kabisa. Sawa Esther?
Sawa dada Queen, mimi nitajikaza japo inauma sana. Mume wangu alikuwa ananipenda sana, tulikuwa tunapendana sana hapo kabla. Tikisaa vidudu mtu tu wawili ndio wanataka waharibu ndoa yangu, nipewe talaka mimi. Sijui watu watanifikiriaje tu na huu umri wangu. Ndoa yenyewe bado changa, halafu eti ivunjike vipande vipande kweli. Maisha haya. Lakini mimi namwachia Mungu. Mungu ndo atakayefanya yote haya. Mimi siwezi mimi. Namtegemea tu Mungu basi. Mungu ndo kila kitu kwetu. Anajua tusiyoyajua sisi. Basi mimi nitajikaza. Mume wangu, sio kwa kukumisi huko jamani. Yaani muda wote huo hata kunipigia tu simu hamna kweli. Hata kunipa tu taarifa kwa nini umechelewa. Wenzako wote wameshafika, ila wewe tu ndio ulikuwa bado. Yaani mwenzako nilivyokumisi hadi nimehisi kukonda siku moja mume wangu. Basi hata ungenipa taarifa kwa nini umechelewa. Lakini mama kukaa kimya tu. Utakuja uniue mtoto wa mwenzio.
Naomba unisamehe kipenzi changu. Ni kweli nimekawia leo kuliko siku zote, lakini siku ya leo kuna jambo liliingia katikati. Jambo lenye lilikuwa ni jambo jema sana. Nikaamua niende kwa Sofia, na lilikuwa linamuhusu Sofia. Basi nienda huko tukaanza kulizungumza. Tumelizungumza we hadi tukamaliza, tukafikia mwafaka. Nikaamua kupita kazini kwanza. Kama unavyojua, nilisitisha kila kitu. Lilo jambo lilivyonitokea, lilitokea jambo la ajabu sana, jambo la miaka ya nyuma, miaka ya kale, enzi za shida, enzi za utumwa. Yaani nashindwa hata nianze wapi kukusimulia, lakini ni jambo jema sana, limenifurahisha mno. Nimefurahi mno jamani, kwa kweli leo. Bora hata nimemwambia Sofia likatoka moyoni.
Jambo la zamani likoje hilo mume wangu? Nisimulie basi, likoje hilo?